Na mpenzi mtazamaji, ikiwa leo ni tarehe 25, sasa hii ndiyo hali ilivyo katika mji wa Thika, mahali ambapo baadhi ya vijana wameweza kuonekana wakiandamana, ila maandamano yao yamekuwa ni matulivu mno, manake hakuna vurugu yeyote ambayo imeweza kushuhudiwa katika mji huu wa Thika. Mpenzi mtazamaji, tutaendelea kukujuza kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea katika mji huu wa Thika, lakini pia kumbuka mpenzi mtazamaji, wanabiashara waliweza kufika mapema na kuendelea na biashara zao. Kwa hivyo hali Thika ni tulivu, ijapokuwa ni maandamano ya vijana wa Gen Z ambao wameweza kujitokeza wakiandamana.
Mimi nilikuwa naandamana juu gava kuna venye itupeleki poa, gava si fiti, gava kuna venye ina eliminate watu. Though saa hii si ile ya mkoloni. Ini saa ni Muafrika versus Muafrika. Lazima tujitoe kwa hii utawala wenyewe, hii utawala wa kimabavu.
Kitu ya tuandamane hapa hivi jo, kila mtu kwa issues lake, lakini sasa kitu ya maana ni moja. Sisi wenyewe hatuna haki yetu manze. Wenyewe labda tuletea haki zetu hazipatikani. So yani sasa tumekuwa ni sisi tumelikaa watoto wakiwa na wazazi wanne, lakini huwezi elewa. Hiyo huwezi elewa vile kuendelea, lakini saa hizi cha tunataka ni haki yetu. Na sasa tumeamua hata kuambia hatungojei serikali ati tuipelekee mambo ati tufanyie. Hata sisi sasa tumeamua kama mfanyi tunaifanya.
Mpenzi mtazamaji, tutarejea kwako kwa kila dakika na kila sekunde kukujulisha ni yapi ambayo yatakuwa yakiendelea katika mji huu wa Thika. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, Kiambu County, langu jina ni Anton Mbuyo Ogechi. Kwaheri.